ITV Breaking News.
Msikilizaji wa Radio 1, msikilizaji wa Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba watu 19 wamenusurika kifo baada ya magari mawili waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso maeneo ya Mwandege wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Onesmo Lyanga ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na nazungumza naye katika line kuhusiana na ajali hiyo. Naam, Kamanda Lyanga.
Ni kweli leo nathibitisha kwamba kuna ajali imetokea leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 katika eneo la Mwandege karibu na baa moja inajulikana kama Posh Bar wilayani Mkuranga. Gari namba T 608 DSU, hii ni Nissan Civilian ambayo ni daladala inayofanya kazi zake kati ya Temeke na Kisemvule, na gari namba T 407 DKS, hii ni gari ya kubwa ya mchanga Scania, aina ya Scania. Gari hizi ziligongana uso kwa uso, moja daladala ikiwa inatokea Temeke kuelekea Kisemvule na hii ikiwa inatokea eneo la Kisemvule ikiwa na mchanga inaelekea mjini, yani Dar es Salaam, katika barabara hii ya Kilwa Road. Baada ya ajali hiyo kutokea, basi kumeweza kuwa na majeruhi wanaume 15 alafu na wanawake 4. Kwa hiyo jumla ni majeruhi 19, lakini kwa bahati njema mpaka sasa hivi hakuna vifo ambavyo vimeweza kuripotiwa, lakini majeruhi hao wote wamekimbizwa katika hospitali iliyoko pale Temeke Zakhem Mbagala pale, wanaendelea na matibabu na baadhi yao wengi wamesharuhusiwa. Tunaendelea kufuatilia na sisi tunaendelea kufuatilia kuona kwamba chanzo hasa cha tukio ni nini. Kwa hiyo maofisa na wapelelezi wa usalama barabarani wako katika eneo la tukio wakifuatilia taarifa hii.
Kwa upande wa madereva wenyewe wa magari yote mawili wanazungumziaje kuhusiana na ajali hiyo?
Katika ajali unakuta miongoni mwao ni madereva nao wameumia. Kwa hiyo kwa wakati huu tunakosa nafasi ya kuweza kuwahoji zaidi ya kuokoa kwanza maisha yao.
Kwa taarifa za awali ambazo mmezipata kwa watu ambao wameshuhudia tukio hilo, wao ni kitu gani hasa ambacho wanazungumza?
Sasa hizo zitakuwa ni taarifa ambazo sio za kitaalamu, kwa hiyo hatuwezi kukimbilia kuzifanyia kazi, ila tunaendelea tusubiri za kwetu za uchunguzi. Takapokuwa tayari, basi tutaweza kutoa ni kwa nini ajali hiyo imetokea au sababu za msingi hasa za kupelekea ajali.
Na mwisho, Kamanda Lyanga, wito wako kwa watumiaji wa barabara hasa katika mkoa huu wa Pwani, nini ambacho unawaambia?
Cha msingi ni kwamba wazingatie taratibu za barabarani. Wazingatie taratibu za barabarani, hii ikiwa ni pamoja na kutokuwa na miendo kasi isiyokuwa na sababu zote za msingi. Unachokimbilia ni nini au unachokimbia ni kitu gani? Kwa hiyo nadhani tukiweza kufanya hivyo basi tutaweza kuepuka sana na ajali mbalimbali, na hata zinapotokea magari yetu yakiwa katika mwendo ambao sio mkali, basi tunaepusha mengi zaidi.
Ni kushukuru Kamanda Lyanga kuzungumza nasi na kwa kutujuza taarifa hizi, na bila shaka kama kuna lolote tutawasiliana kuweza kuwajuza wasikilizaji pamoja na watazamaji wa ITV.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Naam, ni Onesmo Lyanga, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji, akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo imesababisha watu 19 kunusurika baada ya magari mawili yaliyokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso maeneo ya Mwandege wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Endelea kusikiliza Radio 1, lakini pia kusikiliza Capital Radio na kutazama ITV kwa habari zaidi.